Sawa, mpaka dakika hii ninavyozungumza Chagamba, kuna mvutano kwanza Chama kubakia Simba au watoke. Kuna upande inavyozungumzwa kwamba upande wa mwekezaji wanataka Chama kwa heri.
Aondoke.
Kwa upande wa uongozi mwingine huku wengine wanasema abaki. Kwa kuna upande inajulikana ile waiache.
11 ya Simba
Unajua kwa nini waiache? Simba haijafanya vibaya kiasi ambacho waipigie mawe mpaka waiue. Simba wamefungwa na Yanga, Simba amefungwa na Prison, Yanga nje ndani, wamefungwa na Yanga nje ndani, wamefungwa na Prison. Mechi ngapi? Tatu. Wana sare nyingi.
Wachezaji
Sasa ndio maana utakuta akili iliyochoka, kila mchezaji ambaye anafikiria kuingia Yanga au Simba anatoka Kongo. Waache first 11. Watu wote ambao walikuwa wanakaa benchi Simba walikuwa na nafasi kwa heri.
nyumbani
Kwa sababu wale hawajaipa, hawana msaada ndani ya Simba. Kwa maana yake hapo tunazungumzia nusu. Wote kwa heri. Una mkataba, una mkataba kwa heri. Sawa. Walete sasa wachezaji ambao watakuja kuchukua nafasi za first 11 ya Simba iliyopo sasa hivi. Ukiondoa wachezaji ambao wana quality ya Simba kubakia Simba sasa hivi angalau kwa kiwango walichokuwa nacho, maana yake wale watakaokuja watashindwa kupata muunganiko mzuri. Wengine wanataka abaki Mgunda apewe timu asimamie. Lakini kwa upande mwingine wanataka Mgunda achane na timu.
timu
Tena sio kuachana na timu kwamba anakuwa kocha msaidizi, arudi kwenye timu ya wanawake.
kae pembeni.
Ndio hapo najiuliza, hivi hawa wanafikiria kutumia miguu au kichwa ambacho wengine tunakitumia?
Swala la Mgunda, kuenda naye Mgunda msimu unaofuata ni sahihi ama sio sahihi?
Tena huo ndo mgogoro mzito sana ndani ya Simba.
Ambao unaendelea,
Mgogoro unafukuta mbaya sana.
watu wanaumana
Huo mgogoro tena ndo mbaya kinoma. Nashangaa nayo inataka hivyo.
kwa kitu kimoja.
Mbona chuoni kuna watu ambao mimi chuoni nimesoma na watu wazima kabisa.
Watu wazima,
Wanafundishwa na kijana. Yaani kama kuna mtu anakuongoza, unakubali kuongozwa. Madam kama unaona mbele kuna future kutoka na mtu ambaye yuko mbele yako.
kuna kitu na kigaini,
Sasa ndo shida ambayo iko ndani ya Simba, mgogoro ndani yake. Mpaka dakika hii hawana mfumo rasmi, hawajatengeneza timu ambayo inafanya usajili, kitu ambacho Yanga wanatakiwa kifanye. Kwa sababu usitegemee kwamba hata Engineer Hersi hawezi kukosea. Naye ni binadamu, atakuja kukosea tu. Umeelewa? Baadaye watakuja kulaumu. Lazima kuwepo na timu ambayo inafanya mijadala. Inaweza kumsaidia Engineer Hersi wakati anafanya maamuzi.
punguza mzigo
Anafanya maamuzi wakati anatakiwa kufikiria kujenga uwanja, kuna vijana wengine wanaenda kutafuta wachezaji.
wachezaji.
Sasa ndio maana utakuta akili iliyochoka, kila mchezaji ambaye anafikiria kuingia Yanga au Simba anatoka Kongo.
Bwana, nilikuwa na Lugano Israel Kiraka mwenyewe anapenda kujiita mtangazaji wa EFM kwenye kufanya review ya msimu mzima ambao umekamilika 2023 2024. Sisi tumemaliza kwa leo, lakini kwa kesho itakuwa ni safari nyingine tena. Tutakuja kuonana naye tuzungumze kitu ambacho kinaendelea. Lakini dirisha ya usajili bwana nitamsumbua sana. Bwana Lugano, tuage tuondoke.
Za ndani ndani tutazitoa nyingi sana.
Za ndani ndani?
Tutazitoa nyingi sana.
Na hapo hapo.
Hapo hapo.
Mimi upande wa pili kwa wekundu wa Msimbazi kuna mengi sana yanaendelea. Kwanza ndo timu ambayo imeondoka ikiwa na makombe mawili, wako na ngao ya jamii, lakini vile vile wako na muungano. Lakini kwenye yale makombe makubwa ambayo yalikuwa ni malengo yao hawakufanikisha hata moja, na wamemaliza robo finali kama ilivyokuwa kawaida. Kwanza kwenye kuzungumzia msimu wao, nini kiliwafelisha kufika kwenye malengo yao?
Kwanza Simba kilichowafelisha kikubwa sana, kikosi chao hakukuwa kipana. Kuna watu wametumika kwa muda mrefu sana. Mwisho wa siku hawana kipya tena cha kufanya. Hata we Chagamba, kama unaifanya kazi ya muda mrefu hiyo hiyo, kuna kipindi akili yako inachoka. Kwa kuna viwili, inawezekana uka drop au ukastiki pale pale. Si ndio? Manake hauna kitu cha kuongeza kingine kwenye kile ulicho nacho. Kwa unatakiwa kuna kitu cha kukuchachua ambacho Simba alikuwa amekikosea. Hawakuwasajilia wachezaji wazuri ambao mfano first 11 ya Simba inajulikana. Ukiangalia mfano back line unaijua kabisa. Ukiachana na goalkeeper ambaye alikuwa anabadilishana Manula, alikuwa hapo Manula, baadaye akaja Ayubu Lakred.
Kaja Ayubu
Lakini baada ya kuumia Manula akaja Ali Salim. Sasa ukija upande wa kushoto na kulia, Mohamed Shabalala, Hussein Kapombe.
Hussein Kapombe.
Hiyo imesimama kama ilivyo. Ukiingia kule ndani ndo kuna mabadiliko fulani fulani. Sasa Hawakuweza kuwasaidia. Kwanza huku ukiangalia huku chini mabeki, mafulbeki wale hawakuweza kuwasaidia kuwaletea watu wa nguvu. Sawa, upande wa Kapombe alikuwepo Israel Mwenda, tumeona improvement yake ingawaje bado waaminiki sana, lakini Shabalala yuko peke yake muda wote, na mimi nimpongeze Shabalala, yani kile ni chuma. Wakisema chuma cha Wajerumani ambacho huwa hata ukikikunja na chuma kienzia kikunjiki ni kile, kwa sababu sijasikia kama na majeruhi wakati wote kwenye ligi, wakati wote yeye anapigana tu, anapambana. Sasa kitu kingine Simba kilichowakwamisha zile sajili zile muhimu. Unajua kuna sajili alafu kuna sajili muhimu. Mpira wa miguu unahitaji mtu ambaye anaenda kutumbukiza mpira kwenye nyavu. Ile ndo finish. Kitu ambacho CAF, FIFA na mamlaka zote za soka zinakiheshimu sana ni pale ambapo unaenda kutumbukiza mpira kwenye nyavu. Ndipo ambapo shangwe inapatikana. Haijalishi umecheza namna gani. Simba walikosa nafasi ya kutengeneza nafasi na kufunga. Umeona msimu uliopita wamehangaika sana wakati Yanga huko akiwa na Fiston Kalala Mayele. Simba kule walikuwa baadaye kamja kumleta Baleke. Baleke ambaye miezi 6 tu akana magoli mengi, lakini alivyokuja walikuja makocha wengi abadilika badilika akashindwa kuwa na magoli mengi pia kama ameflop kwa kiasi fulani. Sasa kibaya sana ni kile ambacho walivyomtoa Baleke. Mimi naona ilikuwa sahihi kumuondoa Baleke. Kikweli mpaka anaondolewa Baleke hakuwa na mwendelezo mzuri wa kuwa na magoli mengi. Ingawaje sasa kibaya sana walikuja kumleta mtu au watu ambao wakamkumbusha kwamba yani sana mwanamke ambaye ulimwacha ulikuwa unamwona mbaya, ukamleta mwanamke mbaya sana zaidi ya yule mwanamke yule aliyeondoka.
Aliwakumbusha watu Baleke aliondoka. Baleke aliondoka. Ukawa unamkumbuka yule aliondoka.
Bora angebakia yule mwanamke ambaye aliondoka kuliko huyu sasa. Ndio kitu ambacho kilitoka Baleke. Lakini sio kwamba Baleke alikuwa na ubora sana. Simba alikuwa anahitaji mtu zaidi ya Baleke ambaye anaweza kuwa na sehemu ya kuwapa magoli mengi. Utakuwa unakumbuka hata mashindano ya Mapinduzi Baleke hakufanya vizuri, na ndo pale ambapo wakati mimi nafuatilia nini ambacho kilitokea kwenye masuala yale mpaka kuondoka kwa Baleke. Baleke alipewa taarifa siku moja, alikuwa hajui kama anaondoka. Aliitwa tu ofisini, njoo. Kocha amesema hakuhitaji.
Hakuhitaji.
Na Baleke niliongea na meneja wake, anasema kocha alimpa assignment ya mechi hii ya mwisho kwako, nataka ulete matokeo.
Moja.
Baleke akapagawa, na kwa alitokea benchi ile mechi ya Mapinduzi, alitokea benchi, nenda akafanya, akashindwa kufanya. Akaambia tulishakubaliana kwamba asipofanya vizuri anaondoka na nimemsaini aondoke. Na kweli dirisha ile hapa akamuondoa. Kwa hiyo Simba makosa yao ni pale unapoenda kumsajili mchezaji ambaye ni muhimu. Kuna wachezaji bora na wachezaji ambao ni muhimu zaidi. Umeelewa? Mchezaji bora unaweza kumcheza akacheza kwenye kiwango level tu ya kukusaidia timu, lakini kuna mtu muhimu ambaye anakuja kukupa matokeo, mshambuliaji. Sawa. Wakaja kumleta Jobe, wakaja kumleta Fredi. Fredi funga funga kwa alikotoka, sioni kama uongozi wa Simba wanastahili kulaumiwa kama ambavyo watu wanawalaumu kwamba mlimleta Jobe, mlimleta Fredi. Wakati mwingine hawa wachezaji inawezekana huko aliko alifanya vizuri sana, lakini mfumo ambao unakutana nao huku haumsaidii. Kina Fernando Torres alitoka Liverpool anaenda Chelsea, watu walitegemea kwamba anaenda kufanya mazuri kule, akaenda kuboronga kabisa. Ni kwa sababu ya mfumo ambao alitoka nao akiwa Chelsea na kwenda kutoka Liverpool kwenda Chelsea.
Kutoka Liverpool kwenda Chelsea.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatokea. Lakini Fredi funga funga kule alikuwa top scorer na mpaka dakika hii ligi yeye ndio top scorer.
Ligi inaisha, kiatu amletea huku.
Kinakuja bongo. Sasa makosa hayo ndio ambayo yametokea. Ukiachana na hivyo, mfumo wa uongozi wa Simba bado haujaweza kumeneji vizuri kwa maana ya timu. Timu ina vitu vingi sana. Nashangaa hata jinsi ambavyo wanaleta mameneja kutoka nje wakati kuna malegend wako hapa Tanzania. Kuna malegend kama kina Pawasa, wapo kina nani, wapo wengi sana ambao kichwani wako vizuri na tabia za wachezaji wanazijua. Umeelewa? Lugha nyingi wanaweza kaongea, wapo hapa, wanaweza kawatumia. Ukiangalia jinsi ambavyo wanaiendesha timu, kuna baadhi ukiangalia unaona hii sio sawa. Sisemi kwamba Yanga hakuna mapungufu, hata Engineer Hersi Said jinsi anavyoongoza, kama ingekuwa inafanya vibaya tungekosoa tu kwamba kuna sehemu anafanya vibaya. Wengi wanaona aibu kwa sababu sana anafanya vizuri, utasemaje kama anafanya
Matokeo yanafunika madhaifu.
matokeo yanafunika kombe, mwanaalamu anapita.
Anapita.
Kwa hiyo Simba mpaka dakika tunavyozungumza, Simba wana kigugumizi, wanaanzeje kwenda kutengeneza, kwa sababu mfumo wa usajili Umekuwa ni shida ndani ya Simba, ambao pia hata Yanga ni shida. Isipokuwa Yanga anafanya vizuri, hatuwezi kuzungumza. Hakuna timu ya usajili ambayo tunasema wakati ligi inaendelea, sawa, ndipo ambapo wanatakiwa watu wanaenda kusambaa kwenda kutafuta watu.
Wakatafute tunahitaji nani, tunampata wapi?
Tunamhitaji nani? Timu yetu ina mapungufu kiasi gani? Kuna uchambuzi ambao unafanyika kwa maana ligi inapokuwa inaanza msimu wa kwanza mpaka miezi 6, nusu msimu, pale kuna uchambuzi wa kikosi chenu kikoje, kina mapungufu gani, kinahitaji nini. Ndio maana unaongezea kwenye dirisha dogo la usajili, si ndio? Wakati ligi inaendelea, michezo mingine inaendelea, angalau nusu ya michezo imeenda, mnaanza kuiona timu ligi yenu ikoje. Kwenye msimu ujao mnataka kumuongeza nani? Mkishaanza kufanya analysis pale, tayari watu wameshasambaa, wanamfuatilia mchezaji mmoja baada ya mwingine, consistency yake, ubora wake, anacheza katika mifumo gani. Ndio maana kuna sehemu timu zingine haziendi kumchukua mchezaji kwa sababu anafunga magoli mengi. Kuna baadhi namchukua mchezaji ambaye anaonekana na mchango na timu,
Anaingia kwenye mfumo.
anaingia kwenye mfumo. Mwingine inawezekana ana magoli mengi, lakini kinachomfanya sio na magoli mengi, anacheza timu ya aina gani?
Na mfumo ni mfumo gani?
Mfumo gani? Huyu ana magoli mengi, ndo kama kila kina Afidhi Konkoni, shangaa amekuja tu pup, alikuwa anafunga magoli ya aina gani? Ukiangalia interview ya kwanza mimi nazungumza kuhusiana na Afidhi Konkoni, nikaambia Yanga hapa wamelivaba, huyu sio mchezaji, kwa sababu magoli mengi umekutana nayo tu uyatengenezi. Umeelewa? Mfano Yanga unaweza ukamwangalia mtu kama Mzize ukamfananisha na Gwede. Mzize ni bora kuliko Gwede.
Kwa nini? Kwa kifupi.
Hilo nadhani uwe mjadala mwingine. Mzize ni bora kuliko Gwede. Mzize anakosea vitu vidogo tu kwenye kukaa kwenye vinafasi vidogo vidogo ambao anafanya, ambao Gwede huwa anavifanya. Sawa? Lakini Mzize ni bora kuliko Gwede. Nadhani hiyo tutazungumza wakati mwingine. Lakini kwa upande wa Simba mpaka dakika hii inawezekana msimu ujao Simba pia wakaboronda vibaya endapo kama kuna baadhi ya vitu hawajavizingatia.
Ambavyo ni vipi kwanza hapa hapa kabla hatujawaacha watu hewani.
Migogoro ndani ya Simba, viongozi wanasigana ndani kwa ndani.
Ndio.
Sawa, mpaka dakika hii ninavyozungumza Chagamba, kuna mvutano kwanza Chama kubakia Simba au watoke. Kuna upande inavyozungumzwa kwamba upande wa mwekezaji wanataka Chama kwa heri.
Aondoke.
Kwa upande wa uongozi mwingine huku wengine wanasema abaki. Kwa kuna upande zinasigana, Chama baki aondoke, lakini pia ya Mgunda abaki au aje kocha mwingine. Hiyo ni shida ambayo watakutana nayo. Hiyo itawafanya wavurugane, wasipate kitu ambacho ni quality. Kutokukubaliana. Kutokukubaliana kwenye migogoro ni shida kuliko kutokukubaliana kwenye fakti. Sasa wewe wao wanaingia kutokukubaliana kwenye migogoro. Umeelewa?
Sio fact.
Sio fact. Umeelewa? Huyu namtaka usimtaki. Huyu mtoa hela atashinda kwa sababu yeye anatoa hela. Huyu atasema basi sawa, lakini wale wanataka kumprove siku nyingine waheshimu.
Kwamba bwana tulichokwambia siku ile ulikikataa, mambo haya.
Haya hapa. Watakuta amesajili mtu mwingine wanafeli, waambia tulikuambia kwamba Chama angebaki. Kwa hiyo Simba wanachokutana nacho kukubaliana katika migogoro kutawaangusha. Hicho cha kwanza. Cha pili, Simba wako na mgagaziko, nani tumwache, nani tuondoke naye. Waende wachukue mfano wa Yanga walichokifanya. Yanga wakati Yanga inafanya vibaya, wanataka kujiupdate wafanye vizuri, walipiga panga kubwa pap, watu 15 chali.
Walipiga chini kundi.
Kuna wengine hapa hatukutegemea. Kipindi kile hakuna mtu ambaye alitegemea Yanga kuachana na Mukoko Tonombe, lakini Kisinda of course na nani yule kiungo wa chini wa Yanga aliendaga Tabora, nani huyu?
Christina Kisinda.
Nani huyu?
Amini.
Hapana, Ramini Paul naye waliachana naye. Hakuna mtu aliamini. Lakini Simba wao wanatakiwa waende kimkakati. Kikosi cha first 11 ya Simba inajulikana, ile waiache. Unajua kwa nini waiache? Simba haijafanya vibaya kiasi ambacho waipigie mawe mpaka waiue. Simba wamefungwa na Yanga, Simba wamefungwa na Prison, Yanga nje ndani, wamefungwa na Yanga nje ndani, wamefungwa na Prison. Mechi ngapi? Tatu. Wana sare nyingi. Hizo sare jibu lake sio kwamba timu ya Simba ni kikosi kibovu, hapana. Waache first 11. Watu wote ambao walikuwa wanakaa benchi Simba walikuwa na nafasi kwa heri.
Nyumbani.
Kwa sababu wale hawajaipa, hawana msaada ndani ya Simba. Kwa maana yake hapo tunazungumzia nusu. Wote kwa heri. Una mkataba, una mkataba kwa heri. Sawa.
Walete sasa wachezaji ambao watakuja kuchukua nafasi za first 11 ya Simba iliyopo sasa hivi. Ukiondoa wachezaji ambao wana quality ya Simba kubakia Simba sasa hivi angalau kwa kiwango walichokuwa nacho, maana yake wale watakaokuja watashindwa kupata muunganiko mzuri.
Kujifunza watajifunza kwa nani?
Kutengeneza muunganiko mzuri.
Watashindana na nani?
Yaani ili ufanye vizuri kwenye soka, wakati mwingine mwangalie mtu anayekosea ukarekebisha yale makosa.
Ndio
Yanga walichokuwa wamekifanya. Kuna wachezaji ambao walibaki na Kaseke, baadaye akachuja kina nani beki wa kulia Juma Abduli walibaki. Baadaye akaanza kuwachuja taratibu mmoja baada ya mwingine, anaingia anatoka, anaingia anatoka. Na ndivyo ambacho Simba sasa hivi wanatakiwa kukifanya. Wasikurupuke tu. Bwana wote kwa elini 15 waondoke. Na hiyo ndio itakuwa sehemu ya Simba. First 11 ya Simba ibaki. Nashangaa watu ambao wanasema Ntibazonkiza aondoke. Yaani unaangalia afu wengine ni wachambuzi wakubwa kabisa. Ntibazonkiza hafai kuondoka. Mtu kakupa magoli 10 na kitu. Unataka aondoke ili weje? Hata kama mkataba umeisha, mtu wa kuongezewa mkataba wa kwanza ni Ntibazonkiza. Sawa? Kwa sababu Ntibazonkiza hata kama afungi, fighting spirit ya Ntibazonkiza ni kubwa.
inaonekana uwanjani.
Inaonekana uwanjani. Lakini mnapotaka kumtoa Ntibazonkiza, ni kweli quality ya Ntibazonkiza ya msimu uliopita sio hii. Haya, niletee mchezaji ambaye atamweka bench.
Lakini ni nani anamweka benchi huyo Saido? Atamweka benchi Saido.
Niletee hapa saizi. Uzoefu wake, fighting spirit yake nani? Hakuna. Kwa hiyo ili Simba watunze ubora ambao wanautaka, lazima hiki walicho nacho kidogo wakipe heshima.
Kitunzwe kwanza.
Ntibazonkiza tuna hapa. Mleteeni chuma sasa zaidi ya Ntibazonkiza.
Ili hata akikaa benchi akubali kwamba alianza.
Mleteeni hapa. Huyu kweli aanze. Afu yule akiingia Ntibazonkiza ile spirit yake yeye aiongeze mara mbili kwa bwana, mimi nimekuja kumpindua huyu jamaa hapa sijafanya kitu, kwa nikafanya kitu. Sasa utamleta utamuondoa Ntibazonkiza, utamleta mwingine ambaye yuko chini ya Ntibazonkiza. Anajifunza kwa nani? Nani anamweka pembeni? Sawa.
Sawa sawa.
Mtu ambaye mimi nilimzungumza mapema nikasemaje, ambaye soko la Bongo inawezekana angepata hela kubwa sana alikuwa Kibu Dennis. Lakini hakuwa na namba, ana goli moja.
Moja.
Inawezekana inampa kwenye kufanya analysis kwenye baadhi ya timu, inampa ugumu baadhi ya timu kwamba huyu bwana ana goli moja na kwa, lakini kumwangalia anaisaidia timu.
Ugumu.
Ntibazonkiza ana msaada kwenye timu. Chama ana msaada kwenye timu. Tatizo ile first 11 ya Simba. Simba wakipiga mahesabu vizuri, sawa, watu wa kuongezea mkataba ni wale first 11, kikosi cha kwanza cha walimu wote wachuje, bwana huyu huyu huyu, alafu ndo waje bwana tunataka tuongezee watu, ndo wataanza kuongeza kwenye zile nafasi. Mfano first 11 kwenye kwa Simba, tuanze upande wa kulia, Kapombe yupo pale. Huwezi kusema tu Kapombe ondoka kirahisi. Umemwandaa nani? Mlete mtu Kapombe akakata anakaa benchi, akifanya makosa Kapombe anakuja kusaisha. Shabalala kaa hapa. Anakuja mwingine Shabalala
Atakutwa.
bwana kakosea, naenda kasawazishe. Taratibu atakuja mabeki, sawa. Mabeki mfano Juma, of course Juma alikuwa anakaa benchi, huwezi ukasema bado anataka. Juma anatakiwa aondoke, walete beki mwingine ambaye atakuja kusaidiana na beki nani huyu?
Kennedy.
No, Kennedy anaondoka.
Che Malone.
Che Malone Fondoh waje wasaidiane naye, walete beki wa maana pale. Si unanielewa? Wakati huo huo nafasi ya sita pale kama atambakiza Chama, no, watambakiza nani
Babakar, kuna Kisadio Kanuti pale.
Babacar Sarr, wambakiza hata mmoja, waangalie nani ni quality ya ambao uchambuzi wanao, nani ni bora kati ya wale, wambakize pale mmoja.
Kuna mzani.
Kanuti anaondoka, aliyeshaaga tayari. Kwa Kanuti safari ya kuwepo Simba inawezekana ikaishia hapo.
Ngoja, sogea kwa hapa kidogo. Kanuti anaondoka.
Kanuti alishaaga. Yaani kubaki Simba, taarifa ambazo ninazo za ndani, Kanuti hawezi kubaki Simba. Na ukija upande sasa wa Ngoma, nilikuwa namzungumzia kwa chini, sawa? Ingaja anahitajika kupatikana mchezaji halisi kama ambavyo wachambuzi wengine wanazungumzwa, mchezaji halisi wa kiungo cha chini ambaye anajua majukumu yake mazuri. Na huyo mchambuzi na huyo mchezaji hawezi kuja tu kwa kuangalia matukio ya sasa hivi. Simba ndio maana nasema kipindi cha miezi 6 ile Simba itakiwa waanze kuangalia mahitaji yao nusu ya kipindi cha pili kile, kwa maana ya nusu ya msimu, nusu yake sasa wanahitaji sehemu gani?
Nani anayemhitaji?
Wangeanza kufuatilia baadhi ya mechi ambayo wanacheza. Sasa watakuja kuletewa na mchezaji ambaye watakata vipande vya YouTube, wanakuambia mwangalie huyu hapa amefanya tackling, hapa amefanya nini, hiki chuma.
Hichi chuma hichi.
Wanamnunua.
Naingia
Lakini kama kuna mtu anamfuatilia, wanafuatilia kwamba bwana tunamtaka huyu, hebu mfuatilieni, hebu leteni video zake ambazo zimejitosheleza, game ikoje, ikoje, iko hivi. Na Simba lazima wapasuke wakafanye mapinduzi ya kuwaona wachezaji ambao wana ukubwa. Kwa ukiangalia kule mbele kwenye ushambuliaji, nasema sehemu muhimu ni ushambuliaji. Sawa, wameongeza viungo washambuliaji kama kina Chasambi, wameongeza Karabaka.
Karabaka
Ni vijana ambao Simba lazima pia watengeneze mfumo wa kuandaa watu kuzishika hizi nafasi. TP Mazembe, wengi hata kwenye timu kama TP Mazembe, wale vijana sometime haitakiwi hata kuachana nao. Unaweza kuwatafutia timu zingine nje. Bwana nendeni labda mkajitengeneze ukubwa wenu sehemu, mkija hapa mnakuwa tayari mshakomaa.
mkajitafute,
Kwa hiyo Simba unaweza kashangaa baadaye akasema bwana tunaondoa wachezaji. Sio kweli. Watu wa kuondoka Simba nikianza kuwa mention ni wale ambao walikuwa wanakaa bench, akiwemo Jobe. Fred unaweza kumwacha kwa sababu ile niko ndani ya first 11. Ukiangalia kwenye kitambaa kile yuko ndani ya first 11.
bado yumo.
Angalau kaweka magoli kwamba baadaye anaweza kufanya chochote ambacho kileta maana. Na uongozi uungane, Simba itakaa vizuri, itarudi tena vizuri vizuri kuliko ilivyokuwa kawaida.
Kuna swala la Mgunda, kuenda naye Mgunda msimu unaofuata ni sahihi ama sio sahihi,
Tena huo ndo mgogoro mzito sana ndani ya Simba.
ambao unaendelea,
Mgogoro unafukuta mbaya sana.
watu wanaumana,
Huo mgogoro tena ndo mbaya kinoma. Nashangaa kitu kimoja, Simba wakati anakuja Benchika, swali langu ambalo najiuliza, kwa nini hawakumleta Mgunda awe kocha msaidizi wa Benchika? Walimweka Matola. Kaondoka Benchika, kama wana imani na Matola, kwa nini wasingemwachia timu Matola? Wenzetu wa Afrika Kusini, Mokwena ambaye tunamuona kocha wa Mamelodi Sundowns, yule alikuwa msaidizi, baadaye akawa amefyonza ule ubora wa Mosimane, akaona anaweza kuendesha timu. Mosimane alivyoondoka kakaa, anajua falsafa ya timu, anajua viongozi, mahitaji, vision na vitu kama hivyo.
mahitaji
Simba wangekuwa na uwezo wa kufikiri, mimi nilijua labda namwandaa Matola baadaye aje kuwa kocha mkuu, au inapotokea janga lolote, shida yoyote, Matola kaa pembeni, Mgunda anapotokea labda kocha wa kigeni ameondoka, basi Matola anachukua timu. Wanaenda kumchukua Mgunda ambaye halikuwa timu ya wanawake.
wanawake
Ina maana unapokuwa timu ya wanawake huku uwekezi maisha yako kwenye timu kubwa, akili yako timu ya wanawake zinafanyeje? Si unanielewa? Sasa wamempa timu, wanataka wamuondoe tena wamlete kocha mwingine. Naona najiuliza, sawa, mimi binafsi nakubaliana na hicho kitu kwamba level ya Simba inahitaji kocha mkubwa, ni sawa, lakini wamemwandalia mazingira yepi Mgunda ya kuwa msaada kwenye Simba? Utashangaa Simba wanakuambia Mgunda aondoke aende kwa wanawake tena, abakie na Matola. Mnatengeneza, mnabomoa. Sasa mgogoro ambao unaendelea upande huo kama ilivyo kwa chama hivyo hivyo, kuna wengine wanataka abaki Mgunda apewe timu asimamie, lakini kwa upande mwingine wanataka Mgunda achane na timu.
timu
Tena sio kuachana na timu kwamba anakuwa kocha msaidizi, arudi kwenye timu ya wanawake.
kae pembeni.
Ndio hapo najiuliza, hivi hawa wanafikiria kutumia miguu au kichwa ambacho wengine tunakitumia?
Kwa nini?
Kwa sababu kama unatumia kichwa, huyu unamhitaji wakati wa shida. Kwa nini asiwe pati ya mafanikio anapokuwa anatokea?
Ili aendelee kusogea, atembee na falsafa hii.
Aendelee kusoma. Kile ambacho makocha wakubwa wanakuwa wanakileta, anakivuna. Wanapoondoka yule anakuwa ameshajua program, mwalimu anapangaje, anaenda vipi. Unajua kwenye mechi, kwenye timu kubwa Chagamba, ambao makocha wanakuwa na benchi la ufundi sehemu zote, kuna physiotherapy yuko pale, kuna daktari, kuna kocha wa viungo, kuna nani, wote wana nafasi zao. Yeye anaenda kufundisha tu mifumo ya ndani. Sasa ile mwalimu akiwa anajifunza vile na mfumo jinsi unaenda, manake hata Mgunda anaweza kuwa kocha mkubwa. Kuna wengine anasema Mgunda kwa umri wake watakuwa nasigana na kocha mwingine akifika pale, kwa sababu yule kocha atakuwa anashindwa kumtuma Mgunda, kwa Mgunda akae pembeni. Mgunda kwa umri wake watakuwa nasigana na kocha mwingine akifika pale, kwa sababu yule kocha atakuwa anashindwa kumtuma Mgunda, kwa Mgunda akae pembeni.